Najua kabisa hatupo hapa kusikiliza hotuba. Tupo hapa kuzindua kitabu kilichoandikwa na Mtanzania mwenzetu, mfanyabiashara maarufu kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, Dr. Reginald Mengi. Mimi kwa ufupi, Mzee Mengi ninamfahamu kama mzee wetu. Nilimfahamu kabla hata sijaenda kugombea urais. Lakini nakumbuka wakati nimeenda kugombea urais, na kwa vile bahati nzuri katika wagombea wote 42 mimi sikutegemewa sana. Siku moja Mzee Mengi akanipigia wakati tuko kwenye uchaguzi, nimeshateuliwa na chama changu kugombea. Akanambia, "Mheshimiwa, nataka nikuone." Nikasema, "Mzee, mimi niko mbali sana." Siku hiyo tulikuwa tunatoka Iringa na kuja Dodoma. Akanambia, "Ninajua uko safarini unazunguka, lakini najua wewe huna chochote. Ninataka nitoe na mimi mchango wangu ukusaidia hata kuweka mafuta wakati wa kuzunguka safari zako." Nikamwambia, "Mzee Mengi, sitachukua huo mchango wako." Akanambia, "Kwa nini?" Sema, nataka nizunguke hivi hivi ili kusudi nisije nikaja nikafanikiwa siku moja nikaanza kukusumbua kwa kuanza kuona namna gani nitalipa hizo fadhila. Mzee Mengi hakunielewa. Baada ya siku kadhaa tena akanipigia, Mzee Mengi yuko hapa. Nikamwambia basi, nikaona mzee wa watu nisije nikamharibia mudi yake. Nikamwambia, "Mzee, nitakuja nikirudi Dar es Salaam." Sikwenda kumuona Mzee Mengi mpaka leo. Mzee Mengi, nasema uongo? Lakini kikubwa ilikuwa ni kutaka kuwaonyesha kwamba Mzee Mengi ni mtu mwenye huruma. Anajua watu wenye shida. Alijua nina shida ya kuweka hata mafuta. Lakini na mimi nilisema sitaki nimkwaze mzee wa watu, Mzee Mengi. Sitaki nimkwaze kwa kuanza kukusanya kusanya hela. Ukikusanya hela kwa wafanyabiashara kila mmoja kila mmoja, baadaye unakuwa rais wa namna gani? Wakati unataka wafanyabiashara wafanye biashara, wapate faida sana, watoe ajira nyingi na wawe wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo Mzee Mengi, ninakushukuru sana kwa moyo wako huo wa upendo ambao umezidi kuonyesha hata kwa walemavu, watoto maskini. Una moyo wa pekee. Hili nazungumza kwa dhati. Kwanza uko so simple to the ground, hujikwezi. Jina lako litakumbukwa daima kwa Watanzania.